Mambo vipi mashabiki wetu? Mimi kwa majina najua mnanitambua tayari. Mkurugenzi hapa naye najua mnamtambua tayari. Najua mnatufuatilia filamu zetu. Kwa hiyo kwa leo sidhani kama tutajitambulisha tena. Huyu ndo grafa katika hii group, George Fifix. Kwa leo mnamuona na hata kwenye movies pia mmemuona. Sisi sio waongeaji sana kwa sababu leo tumeamua tushare na nyinyi kitu kidogo. Hii ni Vituko vya Mapacha season 2 imetoka. Katika hii episode kuna changes zenye zitafanyika. Sasa tumeamua tuwaambie kama mashabiki wetu, msije baadaye mkaona character amegeuzwa alafu mkashangaa imeendaje. Kuna huyo character aliyokuwa anacheza character gani?
Kama mwenyekiti.
Kama mwenyekiti babu kwenye Vituko vya Mapacha season 2 atageuzwa sababu kuna challenge kidogo imemtokea ndugu yetu, ametoka kidogo, yani ameshikika. Sasa kuna venye ameanza hii filamu na hataweza kuimaliza. Sasa kuna character tume exchange kwenye scene ambayo itafuata, unaweza muona huyo na baadaye ukamuona huyo character mwenye tumemgeuza. Kwa hiyo msije mkachukulia vibaya, ni ujue babu huyu atakayeitwa hivi na babu huyu mkilinganisha mtaona labda kuna tofauti kidogo, lakini huyo ndio atakayeendeleza hiyo season. Kwa hiyo mtuwie radhi, tuwie radhi jamani, sababu tunawapenda sana. Muda wa songa, muda wa songa, na mashabiki zetu, kazi ikitoka basi hatuwezi kaa mwanzo alafu tuambie tutatoa episode next month. Hapana, tunataka kila wiki mpokee episode, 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 episode mpaka season iishe. Mimi sina mengi, yalikuwa hayo, labda watajitambulisha kama na cha kuongea wataongea pia. Ala, bwana mwenyekiti. Habari yako mheshimiwa?
Habari ni nzuri. Halafu mimi sio mheshimiwa.
Oh my God. Mwenyekiti bwana, wacha kujitoa ufahamu. Sinaona unatembea na walinzi nyuma yako.
We mzee vipi? Mbona leta mapicha kibisho?
Pole baba, maana wewe na hiyo manati yako na kuongopea. Ehe, unaelekea wapi mwenyekiti na wajukuu wako?
Tunatembeza miguu kidogo. Ama kuna baya?
Wala hakuna.
Acha kubwata basi.
Sawa.
We must learn a lesson.
Wakati mwema jamani.
Look at my face.
Kwako pia tutaonana.
Haya bwana.
Oh, mumu not too much. Let the poor breathe.
Hawa watoto yaani kama nuksi kwangu. Kila nikiwaona basi nakosa amani moyoni. Wamepita hivi na mimi wacha nipaondoke, sije nikawa na siku mbaya leo, maana hawa hawaishi vituko.
Mashati kaka nifanyeje? Omi wana wananishinda. Mashati kaka nifanyeje? Omi wana wananishinda. Vituko kweli wana vituko.
Bosi, umekimya kwa muda. Tatizo nini hasa?
Hamna kitu. Kuna jambo nalifikiria, lakini haliwezi kukusaidia.
Jambo gani Malkia? Zungumza nami.
Ni kuhusu mume wangu.
Amefanya nini raundi hii?
Yupo hapa kijijini pia, tena pamoja na wanangu.
Na si ulisema ulimwacha mjini?
Sikuwa najua kuwa alikimbilia huku kijijini.
Sasa unawaza nini kuhusu hilo jambo?
Nataka kumuua mume wangu, lakini naona watoto wangu watazidi kunichukia na nitawakosa.
Malkia toka afika hapa kijijini hana furaha kabisa. Na nilidhani akifika tutapiga kazi turudi zetu mjini.
Unasema kweli, lipo lenye linamsibu, lakini akimalizana nalo basi kila kitu kitakuwa sawa.
Kipi kinachomsumbua bosi?
Mapenzi. Malkia toka alipofika fikra zake zipo mapenzini na wala sio kazi aliyotuagiza.
Hebu tulia kaka. Nataka kusema Malkia alipata mwanamume hapa kijijini.
Bwanake yupo hapa kijijini, ndio mnaona yote haya.
Bado sijakuelewa na sitaki kuyafuatilia. Vipi kuhusu hizo document?
Documents tutazipata, lakini acha kutulie kwanza.
Mimi nina wazo. Mwonaje tushughulikie hili swala bila Malkia kujua. Alafu tumfanyie kama surprise.
Wazo zuri, lakini tunapaswa tuwe makini sana.
Sawa kiongozi.
Ndugu yangu Omari.
Yeah. Oya vituko vya mapacha vinatuacha njia panda. Oya vituko vya mapacha vinatuacha njia panda. Babu babu we usijali, dokumenti zitokwenda mbali. Babu babu we usijali, dokumenti zitokwenda mbali. Mashati kaka nifanyeje? Omi wana wananishinda. Mashati kaka nifanyeje? Omi wana wananishinda. Vituko kweli wana vituko hawa,